Pale TFF kila mwaka kabla ligi haijaanza wanakuwa na kikao na maafisa habari wa vilabu vyote pale. Hakuna mhamasishaji hata mmoja anayeshiriki kile kikao. Au ni TFF hao? Sasa nataka uniambie kwenye picha ya kawaida wewe kwako, mnaye kaka mkubwa Haji Sunday Manara pale. Nini ambacho Yanga mnakwenda kunufaika nacho kuelekea msimu huu kwa kuwa na Ally Kamwe na Haji Sunday Manara?
Unajua bro, kwenye mpira kuna fact na opinion. Unajua hapo ukiangalia watu wanazungumza opinion bro. Yaani wanazungumza mtazamo wao, fikra zao bro, sio uhalisia. Yaani unajua kuna vitu vingine, unajua blaza, umaskini ni mbaya. Yaani hichi ni umaskini tu. Yaani watu wanashindwa kujua hivi vitu kwenye kila taasisi vipo, ila kutokana na umaskini wetu tunashindwa kujua kuwa vipo. Si unanielewa bro? Ally Kamwe ni afisa habari, na siku akiita pale maafisa habari hawasemagi msemaji aje, wanasema maafisa habari wa klabu aje. Hutomuona pale Haji Manara akienda, wallahi tena nakuapia, wataenda maafisa habari. Yule ni msemaji wa klabu. Hebu mimi hawa hapa, unajua kuna hadi hatua anafika anakwambia hivi eti alichokiongea jana ametumwa na klabu. Yule jamaa analipwa mshahara, kusema kuwa atatoa milioni milioni, hiyo hela anatoa klabuni, anatoa kwake. Hilo nalo ni kosa. She yule kaajiriwa na klabu, na siku anaajiriwa yule jamaa alitambulishwa kama msemaji. Hebu niambie, siku anatambulishwa pale, yule alitambulishwa kama mhamasishaji. Hichi ni cheo she. Mtu hivi mhamasishaji ni mimi ninayeongea hapa, nahamasisha. Sina mkataba wote na klabu. Mhamasishaji ni Deiwaka, anaambiwa twende leo ukaongee hichi unihamasishie. Mhamasishaji anakuwa na mkataba na klabu. Hivi hao jamaa kweli ni wazima kweli? She, unasema mhamasishaji ana mkataba na klabu? Kwani hao jamaa wanafikiria kwanza? Yule ni msemaji wa klabu, ndio maana ana mkataba na klabu. Anashindwa kuelewa kwa sababu hivi Simba havipo kwa sababu ya umaskini. Klabu inatakiwa ina afisa habari na msemaji, ndio maana ana mkataba she. Ndio maana Azam kuna afisa habari, kuna msemaji. Kaka, hebu wakaa wafikirie. Hashim Ibwe ni nani Azam? Zaka Zakazi ni nani she? Mbona vitu vidogo? Zaka Zakazi ni afisa habari, Hashim Ibwe ni msemaji. Klabu kubwa yenye uwezo wa kuwalipa watu inaajiri watu, ila umaskini wao wanashindwa kutambua. She, hiyo ni opinion. Hamna mhamasishaji anayepewa mkataba na klabu. Bro, mbona unashindwa kuwaelewesha hawa?
Eleweshe, eleweshe, kirugu cha kwako, kitonge cha kwako.
Kaka, klabu inaweza kumlipa mtu inaajiri afisa habari, inaajiri msemaji. Ni umaskini wao.
Umaskini wao Simba.
Umaskini wao ndio maana ule Makonde anafanya kazi zote yeye. Haji Manara sikuwahi kuona Yanga wakisema ni mhamasishaji. Mkataba alipewa kama ni msemaji. Bro, yule Ally Kamwe ni afisa habari, yule Haji Manara ni msemaji, Zaka Zakazi ni afisa habari wa klabu ya Azam FC. Hashim Ibwe ni msemaji, ndio maana siku hizi akipigiwa simu anapigiwa Hashim Ibwe kwamba ni msemaji wa klabu aliyepewa maneno kuja kusema na Zaka Zakazi aliyechukua kwa CEO. Kaka, mbona vitu mmeenda hivi? Hamna mhamasishaji anayepewa mkataba na klabu bro. Yaani hapa watu watarukaruka tu. Wanarukaruka kama maharage. Hamna mhamasishaji anayepewa mkataba na mimi ndio mhamasishaji. Mimi nikaa hapa nasema tuvae jezi za klabu, mimi nakaa hapa. Tukaujaze uwanja, mimi ndio nahamasisha. Mimi nina mkataba na klabu. Mhamasishaji ni Deiwaka, unaambia bro, twende ukahamasishe watu waende uwanjani. Hamna mhamasishaji ana mkataba na klabu kaka. Kwa haya, Hashim Ibwe ni mhamasishaji. Hashim Ibwe ni mhamasishaji wa klabu. Bro, huu umaskini unafanya watu tujue. Mimi ndio maana nimekwambia hapa, unakuta una ofisi, secretary anafagia. Ni kwa sababu ofisi haina uwezo wa kulipa secretary na mfagiaji. Ndio maana unakuta secretary anafanya kazi zote. Kaka, watarukaruka.
Lakini kweli
Ally Kamwe ni afisa habari, Haji Manara ni msemaji. Ndio maana hata Azam yupo afisa habari na msemaji. Haya, waniambia Hashim Ibwe kama ni mhamasishaji. Waseme hizo ni opinion. Kwenye opinion mpangi mtu, kwenye fact tunaenda. Haji Manara alitambulishwa kama msemaji wa klabu. Ally Kamwe wakati anapewa mkataba alitambulishwa ni afisa habari. Hiyo ni fact. Opinion unaweza kusema tu Haji Manara ni nani kwa sababu anakukera. Kwani unawapa nafasi ya
Hao wanakereka.
Wanakereka kaka. Wanakereka. Na mimi nikiona mtu wa Yanga ananiambia Haji Manara ni mhamasishaji, simkatai, ni opinion kwa sababu hajui anachokiongea. Anionyesha Haji Manara alipoajiriwa kama ni mhamasishaji. Hajui anachokiongea kaka.
Mtu aniambie. No, ngoja.
Unatoa kisu, unatoa kisu.
Sio Sio kisu.
Unatoa kisu. Kama sio kisu.
Mtu anionyeshe siku anatambulishwa Haji Manara kuwa aliambiwa ni mhamasishaji 30,000. Aweke 5,000 tu watu wenye kahawa. Kama ni mhamasishaji wa klabu hii hapo, weka 5,000 tu. Hapo 5,000 mimi sichukui watu wenye kahawa. Kama ni atambulishwa ni msemaji.
Pesa itupu, pesa
Yule ni afisa habari bro. Ali kama ni afisa habari Haji Manara hao wanaongea Wanaongea opinion.
Ndio hawaelewi. Sababu kwao hakuna.
Ni mtazamo kaka huo. Hashim Ibwe ni msemaji wa klabu ya Azam FC, Zakaza Kazi ni afisa habari. Haji Manara ni msemaji wa Yanga. Ally Kamwe ni afisa habari kaka. Mbona vitu vimekaa hivi?
Anung'unika mwanangu.
Haelewi kitu, anaelewa nini?
Bwana, uelewi kitu.